Fanyika ili kuweza kutoa majibu ya changamoto ambazo zinakabili sekta ya ufugaji nyuki. Kwa ni pamoja na kwamba Tanzania kwa mfano tulipo hapa tuna asali yetu, lakini utambulisho wake bado haujafahamika. Kwa kila mtu anakuja na asali yake, mwingine atambia bibi hane, mwingine Swahili hane. Lakini sasa kama nchi kuna haja ya kuwa na rajamu au brandi ya asali ambayo itaweza kututambulisha hata katika soko ya nje. Lakini je, inatutambulishaje? Kwa sababu asali kama ilivyo na sifa zake, na ili uweze kupata hizo sifa lazima pia kufanya utafiti au kuangalia ni nini kilichomo kwenye asali ili sasa uweze kusema kwamba asali yangu ina nini. Pia tuliangalia asali kwa maana ya kuangalia rangi yake. Najua mkipita hata huko kwenye mabanda mnaona kwamba asali iko ya aina tofauti. Ina rangi mbali. Sasa kwa maana asali kwa ujumla wake tuna rangi 7 ambazo zinatambulika. Sasa baada ya sisi kufanya utafiti wetu, sampuli zetu zimeonyesha kuwa na aina nne za rangi. Kuna rangi ambayo ni ya kahawia iliyofifia, wanaita extra light amber, na kahawia nyewe, alafu na rangi pia nyeusi, na kwa kiasi kidogo kuna baadhi ya maeneo ambayo tuliona kwamba kuna asali nyeupe, hasa kwenye sampuli ambayo tulichukua karibu na mito, lakini kwenye mashamba ya kilimo, kwenye misitu ya migunga nako tuliona kwamba kuna baadhi ya asali nyeupe. Lakini kwa ujumla wake na makundi matatu ambayo asali yetu ilionekana kwamba inaonyesha rangi zake kwa ufasaha zaidi, ambazo ni light amber, amber na dark. Kwenye uoto wa acacia kujaribu kuangalia wenyewe ulionekana kuwa na aina nyingi za rangi, karibia rangi 5 kati ya 7 zilionekana kwenye hiyo asali ya acacia. Kwa hiyo rangi kama nilivyosema, kigezo kimojawapo ambacho kinaweza ukakitumia wewe katika kutengeneza rajamu au kubrandi asali yako. Kwa asilimia ya kiuoto, kama nilivyosema, rangi ambazo zilionekana kwamba zinaonekana zina asilimia kubwa ni hiyo ya kahawia iliyofifia, kahawia pamoja na rangi ya asali. Tukija kwenye swala jingine ambalo tuliangalia pia ni swala la viambata muhimu. Wengi tunajua kwamba asali ina viambata muhimu ambavyo hivyo ndio watu wanapigia chepuo ya kwamba vina tiba, vinaweza vikasaidia kwenye tiba. Sasa katika asali ambayo tukusanya kwenye uoto ilionyesha viwango vya kipekee vya kemikali au phytochemicals ambazo zina antioxidant. Kwa hiyo kwenye antioxidant tuliangalia kiasi cha phenolic, kuna compound inaitwa phenolic, tuliangalia flavonoids, tukaangalia acid ascorbic, I mean ascorbic acid, tukaangalia lycopene na tukaangalia na B carotene. Kwa hiyo uwepo wa hizi phytochemicali na antioxidant ni kiashiria muhimu cha manufaa ya asali katika matibabu. Kuna matibabu mbalimbali ambayo imeonyesha kwamba asali inaonyesha kwamba inaweza ikafanya vizuri katika kutibu magonjwa ya kansa, katika kuzuia vimelea vya bakteria ambavyo vinaweza kukuta vinasababisha labda uvimbe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo zaidi ya hayo, sampuli pia zilionyesha uwezo mkubwa wa antioxidant kama nilivyosema hapo awali. Zilionekana zina uwezo kubwa, yani zipo kwa kiwango kikubwa katika asali ambayo tulikusanya katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu.